Where are the others? What are they doing? You didn't stop your vaccines, all right? Do you know that after opening the school, they have to come at school immediately? So what are they still doing up to this time? Tell them that if they won't come to school within 3 weeks, we will suspend them. Together?
Yes, sir.
Are we up to that?
Yes, sir.
Yes, by the time the school is opened, they have to come to school immediately for studies. If they stay at home, what are they doing? That's not good. Okay?
Yes, sir.
That's not good.
Nakusikiliza.
Ni kweli kakaangu, naomba univumilie tena zaidi na zaidi. Nipe wiki hizo, wiki mbili. Nitakuwa nimeshapokea kwenye vikoba vyangu, nitakulipa.
Kwa nini unapenda sana kunipanga panga mimi? Kila nikija subiria wiki mbili, wiki haziishi. Eh? Sasa hivi unasema nikupe wiki mbili. Kumbuka kwamba wiki mbili hizo sio nyingi sana. Naweza nikaondoka sasa hivi, lakini wiki mbili naisha kesho tu. Je, nitapokuja tena hapa utaniambia nisubirie wiki moja au utaongeza?
But if you see here in front of you, we have a visitor. Her name is called Priska. I want you to generate with her. I want you to give her company, a good company, to show her all the school environments. Together?
Yes, sir.
I believe that you are a prefect, all right?
Yes, sir.
Good. So you will show her a place to sit. So please, Priska, I believe that one will show you the place to sit. And if there may be any problem, you will contact her, okay? Or you will contact her so that you will know well about our school environment. Are we up to that? Okay, fine. Show her a place to sit, right?
Lakini kaka, maisha ni magumu, tena ni magumu sana. Nitajitahidi, nitakulipa. Maana nitakuwa nimeshapokea kwenye vikoba vyote navyodai. Nivumilie.
Sasa nishavumilia mara ngapi? Hata kama niwe mama pasi, hebu fikiria, sina kipato kingine tofauti na kodi ya kuchukua kwenye hivi vyumba.
But kama unafahamu kwamba unadaiwa madeni ya shule, unifate ofisini. Wale wote mnaodaiwa madeni ya shule mkiongozwa na Pasco, ninapogeuka kutoka, mnifate moja kwa moja mpaka ofisini. Together?
Yes.
Together? Thank you. Mnifuate. Pasco?
Yes, sir.
Bado umekaa?
Mimi naondoka, lakini kaa ukijua wiki mbili sio nyingi. Kwa heri.
Karibu tena.
Pasco?
Yes, sir.
Unakumbuka kuwa muhula uliopita kuna deni unadaiwa?
Ndio.
Unakumbuka vyema kwamba kuna malipo ambayo hujakamilisha?
Nafahamu mwalimu.
Hivi sasa hebu jaribu kuangalia. Shule yetu ina wafanyakazi wengi. Unaelewa? Kuna watu wa usafi wanahitaji walipe pesa yao. Kuna walimu wanahitaji walipe pesa yao. Kuna chakula inahitaji pesa. Na ninyi mmekaa na pesa zetu kwa muda mrefu namna hiyo. Je, tutaweza kuiendesha shule kwa namna hiyo?
Hapana mwalimu.
Sasa kama hatutaweza kuiendesha shule kwa namna hiyo, unataka tufanye nini?
Nilikuwa naomba mwalimu, kesho nitajitahidi nije na hiyo pesa.
Mimi sipendezi sana kuwa nakuja shuleni ninakutoa, mwisho wa siku ukakosa kile ambacho kilichokuleta hapa shuleni. Sasa ninakuomba kesho asubuhi ukiniona nimeingia tu ofisini, naomba unifate na malipo unayodaiwa.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nashukuru mwalimu.
Unaweza kuondoka.
Unajua ni mshikaji wangu. Unanifurahisha sana. Na ndio maana mimi nabisi sana ukija shule. Sawa. Yaani nikikukosa hapa shuleni mwangu, yani mimi nakuwa sina raha kabisa.
Jana mimi nilivyoacha kuja shule nilijilaumu sana. Leo ningesingekuja shule, mtoto mkali wa leo angenipita. Hapo sitaki kumpita hata kidogo mwanangu.
Usiniambie. Alafu mwangu mimi nakuelewa mambo yako hayo. Au mambo yako hayo.
Haya mambo yangu afu niachie mimi yule pale mtoto, mimi nataka nimrushe vesi.
Da.
Atajaa tu mwanangu.
Ila sema nini? Ndugu yangu, yani mimi umeniwahi.
Nini nimemcheki hivi mtoto mrembo nikasema ndio, wewe lazima upajue ghetto wewe.
Kweli eh? Mimi mwangu nakukubali. Nakukubali mshikaji wangu.
Ah mwanangu, si ndio huyu hapo hivi. Nani mwanangu jina lake? Hebu niambie, nimetoka kidogo.
Anaitwa Priska mwangu, Priska.
Poa Priska. Priska. Mambo. Mambo mrembo. Samahani mwanangu, unaweza kanipisha dakika mbili tu? Samahani lakini.
Ah, sawa sijali.
Haya. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Nadhani unifahamu, mimi naitwa Hans. Samahani lakini.
Ndugu yangu. Ngoja niwahi sasa unajua.
Haya poa.
Haya. Da, mrembo. Hai.
Poa mambo.
Haya, ilikuwepo.
Rafiki yangu.
Poa.
Mrembo, unaweza kanipa tu dakika 3 kuongea na wewe? Okay, kama hautojali, mimi naomba niwe rafiki yako wa kimapenzi.
Kwa naomba nijiunge kwenye group lenu, sijui kuna kuandika barua au nilikuwa tunakuja kwa hivyo hivyo tu.
Upo serious na unataka kweli kujiunga kwenye group discussion yetu?
Hivi una akili timamu? Achana na mimi tena, sitaki popote utakaponiona unione kama mbwa.
Huwezi amini mwanangu, demu kanitolea nje.
Hiyo kazi hebu niachie mimi, nitaifanya mwenyewe.
Baadhi.
Nota.
Bado nimechoka.
Nini ambacho kinafanya choke?
Tembea shule mbali
Shuleni umetoka saa ngapi? Mpaka unapata muda wa kubadilisha nguo saa ngapi?
Nimetoka saa 10, narudi tusheni jioni. Jioni hii ndo
Unasikia mwanangu? Baba mwenye nyumba leo alikuwa amekuja. Ila nimemwahidi baada ya wiki 2.
Sasa mama, mbona kama siku ya leo nataka kuonekana ni ya gundu kwetu?
Yaani najiuliza mpaka nachoka.